Natoa nafasi ya watu 10. Ulifanyiwa kitu chochote, una neno la shukurani, unamwambia Mungu asante kwa dakika moja, kwa sekunde unamshukuru Mungu hapa, unasema Mungu asante, umenitendea 1 2 3. Nini Mungu alikufanyia? Jina lako kwa ufupi, Mungu amekufanyia nini mwaka 2023?
Ameniponya, nilikuwa na kansa ya kibofu cha mkojo
Ulikuwa unaumwa kansa.
muda mrefu, miaka 7 ya kibofu cha mkojo.
Kansa kabisa inaifahamu.
Nilikuwa natoka mkojo masaa yote, mkojo ulikuwa unatiririka tu.
Unatoka? Unatokaje mkojo?
Nilienda hospitali nikafanyiwa operation, wakaa mkojo ukawa unatoka tu kwa sababu ya ile kansa.
Kwa miaka mingapi mkojo ulikuwa unatoka?
Miaka 7
Mkojo unatoka kila?
kila siku mimi ni kufua, siwezi kuvaa kama nilivyovaa. Mimi ni nashuhudia ukweli, nashuhudia ukweli kwa nyama za bao.
Wewe mama unashuhudia ukweli. Ulikuwa una kansa.
Nilikuwa na kansa ya kibofu cha mkojo,
Kansa inakufanyaje? Kansa inakufanyaje?
nilikuwa natoka tu mkojo kwa sababu nilifanyiwa operation, kibofu cha mkojo kikawa hakiwezi kupona tena. Nilifanyiwa mpaka nikafanyiwa na daktari mmoja kutoka Australia kule Arusha.
Nini kikatokea ulipo mpaka leo unashuhudia?
Siku moja nilikuwa nasikiliza redio, baba akatamka nabii Ukombozi.
Redio gani? Ah, Ukombozi.
Ndio nilikuwa sijawahi kanyaga kwenye haya madhabahu.
Ehe. Nini ikatokea?
Ulinitamkia ukasema kuna mama mmoja anasumbuliwa na kibofu cha mkojo. Nilipokea kuanzia sikio, nikamshukuru Mungu, nikapona kuanzia muda huo huo, nikawa nimepona kabisa, sitoki tena mkojo.
Ukaponaje? Uliponaje? Na una vyeti vya kuthibitisha ulikuwa na hiyo kansa?
Vyeti vya kudhibitisha labda mpaka kwa daktari wangu Arusha.
Arusha huko.
Sikuwa na huku, sikuwa na vinani.
Daktari nani huyo?
Kuna hospitali moja yuko kama unaenda Kisongo ya Vistula, ndo nilifanyiwa hapo na daktari
Okay, sawa Kisongo. Umeona sasa. Wangapi wanaamini amepona? Mkojo kwa miaka 7 unatiririka kama bomba, lakini baada ya neno amepona.
kwenye haya madhabahu haya.
Neno la madhabahu. Na kuombea pia, naona niangalia, huenda kuna ugonjwa unaendelea. Nyosha mkono wako hapa. Nyosha mkono, sogea hapa, wanyoshie mkono watazamaji. Huenda na wewe unaniangalia sasa, tunaunganisha upako na huyu mama katika jina la Yesu. Ugonjwa unyamaze kimya.
Amen.
Huo ugonjwa usiendelee tena.
Amen.
Sema kansa nyamaza kimya.
Kimya.
Sema amina ya moto.
Amina.